Ndio aliamua kumtoa Kibu, kumwingiza Kibu, na yeye ndio aliamua kumtoa nani? Barua. Kwa hiyo mwalimu siku zote kwenye technical bench, yeye ndio anakwenda kufanya kazi. Nani wa kutoka anajua mwalimu na nani wa kuingia anajua mwalimu.
Vilio vilikuwa vingi kwa Simba, ndio maana tunauliza.
Unawasemea wana Simba wako vizuri, wameenjoy, wanafurahi, wanakubali matokeo, tunarudi nyumbani.
Pamoja na kufungwa.
Yeah, ndio, this is football. Kuna muda mwingine mpira unapokwenda kuamua dakika 90 tunakubaliana na hayo matokeo.
Kwa namna ulivyotazama Yanga sasa hivi wenyewe wanatamba kurejea na kombe ambalo wamekuwa nayo hasa ligi kuu ya NBC. Upinzani mtawapa wa kutosha kwa staili ya kufungwa mapema hivi?
Mimi nafikiri watafute wana Yanga, kaongeni vizuri mkiwa wawili utajua namna ambacho wanachokizungumza. Wana furaha katika sura zao, lakini katika mioyo yao wameona mabadiliko makubwa ya klabu ya nini? Ya Simba.
Kwamba wanaogopa kwa sasa.
Nasema kila mmoja nenda kawatafute chemba, ongea nao, usiwaulize kwenye watu wengi.
Umesema una furaha moyoni. Unasema una furaha.
Unaweza ukawaona hapa ndani ya nyuso zao, lakini mkaa wawili wazungu waulize, watakwambia ukweli mabadiliko ya Simba. Nimesema Simba hii na wiki tatu.
Kisugu anasema Yanga yuko pale pale.
Nani anasema no?
Yanga yuko pale pale Yanga.
Wanasema nimesema kwa watu wengi. Mimi leo katika mtu aliongea na Yanga watu wengi mara nyingi ni mimi kuliko mtu mwingine yoyote.
Wamesemaje? Wamesemaje?
Wamesema
Wanasema tunakubali, tumekiri leo bila mwamuzi risasi, biashara iko imefanyaje?
Wale lawama kwamba wamebebwa.
Wao wenyewe.
Wanakiri.
Mmoja huyu.
Ni kweli? Bwana Kisugu, sema kweli bwana.
Man of the match ni Elisasi. Hakuna mwana Yanga yote duniani afanyaje? Ataibisha.
Wanasema goli la pili mwamuzi amekataa lilikuwa halali kwao.
Amezawadia goli, amekataa penalty. Kwa hiyo nataka kuniambia Elisasi alishindwa kutafsiri sheria 17, si ndio?
Ndio wanavyosema wao.
Nasema kama wanasema hivyo, wanakubaliana na mimi kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Huyu hapo
Ndio maana yake.
Iko kanuni duniani.
Hawa hapo wenzako.
mitazamo yao. Huyu hapo muulize.
Mwenyewe asemi, si nimesema?
Ngoja penalti si penalti.
Mwenyewe kwani kasema? Mwenyewe sikasema?
Muoneshe.
This is clear as penalty. Lakini wana Simba tutaki kumuonyesha mtu vidole. Tumekubali matokeo, tunarudi nyumbani, tunakwenda kujipanga.
Penalti.
Lakini Kisugu, mnajisikiaje kufungwa na Yanga mara tatu mfululizo?
Sisi tumekubali matokeo. Na ndio maana leo tumefungwa kila mmoja mwana Simba, hakuna anamuonyesha vidole mwenzake. Na hii ndio misingi bora ambayo imetengenezwa na uongozi wetu kwa namna ambavyo registration ilivyofanywaje, ilivyofanyika.
Kufungwa kihalali.
Uhalali unaweza kuujua wewe, uhalali unaweza usiujue nini wewe. Lakini kiukweli nanyi mmesema kwamba Yanga wanalalamika mwamuzi kawanyima nini?
Goli
Wao kama wanalalamika mwamuzi kawanyima goli, maana yake mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria Tunakubaliana hilo?
zote.
Mbona mmekuwa kimya?
Tunakubaliana, mimi nakubaliana na wewe.
Basi hakuwa na mechi.
Ni makosa ya kibinadamu pengine wanasema hivyo, lakini kwa wenu wanasema nyie mlizidiwa sana dakika za mwisho hizi.
Mechi ilikuwa hamna.
Nendeni mkaangalia takwimu za mpira.
Kwani nani dakika
Mpira ulikuwa wazi, takwimu zilikuwepo, nendeni mkaangalie.
Kijana mdogo Edwin Balua unamtabiriaje kwenye kikosi cha Simba?
Na watabiria mazuri wachezaji wote wa Simba.
Nimeuliza.
Performance yao ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri na ubora wao ndio umesababisha kuwepo ndani ya Simba.
Poa sana.
Asante sana.